Bwana Yesu apewe sifa. Tell your neighbor that this is the day the Lord has made. This is the day the Lord has made. I shall rejoice. I will rejoice and be glad in it. Brethren, kila siku ambayo Mungu ametupatia, we have this from the Bible, that we may rejoice and be glad in it. Whether it's coronavirus or not, whether it's lockdown or whatever is happening, the day the Lord has made for us, brethren, is that we may rejoice and be glad in that day. No matter the circumstances, no matter what is happening around you, but have this word of God and apply faith. See, the Bible says, every day God has given to me, every hour, every moment of time, every second, every minute, is that I may rejoice and be glad in that time. Bwana apewe sifa. It's the devil who come to bring a lie. It's the devil that come to bring us a lie that we may able to, that we don't focus on God, but rather we focus on the problems surrounding us, difficulties, and even the bad news we hear every day. These days we are hearing most of bad news. People have killed each other, family have done this, lovers have killed each other. We have had many, many, many things that are bad things that are making us even to fear. Something that God has said. Every day He has made that we may rejoice. I want to take this maybe to be maybe your word, that today is the day the Lord has made that I may rejoice. Hata kama unaona kama mambo itakuwa mazuri after this, know this. This is the day your God has made for you to rejoice and to be glad in it. Bwana apewe sifa. Wanasema uchumi umeenda chini, umesorota sababu ya corona, COVID-19, coronavirus. Unasikia kwamba watu wengine wamechanjo chanjo, wanangojea pili, wameambiwa zimeisha. What do you feel ukiambiwa kwamba dosi ya kwanza imeisha, ya umekunywa ya kwanza ya malaria, alafu unaambiwa ingine imeisha na unastahili kupona hii ya pili? What do you feel? But there is hope in God. Katika ulimwengu wote, the whole world, there is no hope. Even in America, the superpower, called Japan, all those continents that we hear that they are superpower, they are above us, they are developed countries. Hata wao wameshindwa na hii mambo. Our hope now lies in God. Tell our neighbor, our hope lies in God. Now it's only God who is there to give us hope to see tomorrow. Somebody say that I thank God because I know I will see tomorrow. Today I will rejoice. Tomorrow I will rejoice. Because tomorrow I am on the safe hands of God. I will not fear what the devil is trying to whisper. Let me tell you one thing. What to Murang'a Lunch of Church. The devil does not speak with a loud voice. He speaks he whispers. Don't listen to those whispers. God is under control. Bwana apewe sifa. Tell your neighbor, neighbor, hili ni siku Mungu ameifanya. Haijalishi hata kama hukukunywa uji asubuhi ama lunch, hata huna, hata sapa uji utapata wapi, hata kulipa nyumba na this week. Next week tarehe 5 si tunaangalia simu. Remember to pay the rent. Stima inaingia pamoja na maji na nyumba pamoja. The other week watoto waende shule watakuwa na school fees. Na headmaster hataki kujua kama kuna coronavirus. Sema fee ilipo yote. But this is the day the Lord has made. This is the week the Lord has made. This is the month the Lord has made. This is the year the Lord has made. Let people Murang'a rejoice. Hallelujah. And be glad in it. Katika tofauti yako na mtu mwingine ambaye hako katika hii nyumba ni ya kwamba wewe umesikia hiyo ujumbe. Jipigie makofi. This week nitakuwa nikiongea juu ya kujiweka huru. How to set yourself free. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. How can I set myself free? Our mandate as Deliverance Church, through our prophets and our father, our spiritual father, Dr. Bishop Makariuki, given by God this one for us and for us, all of us, at the year of mounting up. Bwana apewe sifa. Year of mounting up.
Kuja nini ama nini, mimi naambia shetani, it is written, I'm marching up. I'm mounting up like an eagle. An eagle does not know whether it's corona or not corona. It always mount up. Praise the Lord. Wacha kuangalia mambo ambayo inakuzunguka alafu unaambiwa September itakuwa mbaya. Praise the Lord. Unaogopa zaidi. Hallelujah. But kama wewe unajuana na Mungu wako, Bible says the book of Daniel, them that know their God, they shall be always strong. If you know your God, you will be strong. Hata ukiingia katika moto, you know it will come out even more shining. Lakini utatoka pana vidonda. Hallelujah. Bwana apewe sifa. How to set yourself free. Brethren, for me to mount up, for me to go to another level in my life, I must set myself free. Praise the Lord. Nijiweke huru. Remember John 8:32. John 8:32 says, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Tunahitaji kujua ukweli. Si kusoma gazeti ama kuangalia news. Tunataka kujua ukweli. Na ukweli ambao hauna tatwishi ni maandiko. Bwana apewe sifa. Let's be people that know the word of God. Watu ambao wanajua maandiko. Listen to this before I continue. When you know what you are doing, and the inward enemy also know that you know what you are doing, deliverance or to be set free at times can be automatic without you are consciously being involved. Bwana apewe sifa sana. Your general confession of liberty through Christ and your regular praise to the Lord are weapons being used by the Holy Spirit to weaken and break bonds. Bwana apewe sifa. Wakati unajua, umejua mwenyewe kile kinatendeka Bwana maishani mwako, na unajua na shetani anajua vile wewe unajua. Bwana apewe sifa. Ukombozi wako inakuwa ni automatic. Hallelujah. Unajipata uko huru. Utakuwa mtu ambaye amefungwa na jambo lolote. Bwana Yesu atukuzwe. Na ningependa ujue kwamba ndiposa uweze kuwa huru, number one, acknowledge Jesus Christ as the deliverer. Acknowledge Jesus Christ as the deliverer. Acts 5:31. Praise the Lord. You must acknowledge Jesus Christ to be, or Jesus Christ as the deliverer. Bwana apewe sifa. The book of Acts chapter 5, if you're there, if you read the Bible, it's good to read the Bible. You know, you may talk many things here, and then you say, I have to Biblia kusoma. Praise the Lord. Let's go to the Bible, 5:31. If you are there, read for me, my brother. That one, Act 5, that one quickly because of time. I want to capture many things before I am done. Bwana apewe sifa. Umefika pale that one. God exalted him at his right hand as leader and savior to give repentance to Israel and forgiveness of sin. Bwana apewe sifa sana. Is the one who set us free. He is our deliverer. Bwana apewe sifa. Hallelujah. No one is going to deliver you to be free to mount up like eagle other than Jesus Christ himself. In other words, you must be born again. Hallelujah. Lazima tuzaliwe mara ya pili. Lazima tuwe na wokovu. Lazima tujuane na Yesu ndio tuweze kukombolewa. Kwenda kanisa ni vizuri na uendelee kwenda kanisa. Lakini jua jambo moja, unaweza kwenda kanisani lakini ukuwe pale umefungwa. Ni vizuri kujua na Yesu Kristo, maana ndiye anatukomboa. He has been exalted. He has been a leader and our savior. Bwana apewe sifa. He's the only who is able to deliver us. Kuna watu wanataka kukomboa mtu, the sons of Sceva, wanamkomboa kwa majina ingine, hawakutumia jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haikufaulu. Hallelujah. It is going to be good if we realize and acknowledge Jesus Christ as the deliverer. Number two, you and I, we must yield ourselves totally by faith. Yield yourself totally by faith to the Lordship of Jesus Christ. Bwana apewe sifa. Ndio uweze kupata kufunguliwa, lazima ujipeane wewe mwenyewe, nijipeane kabisa totally kwa imani katika uongozo ama uongozi wa Yesu Kristo. Haleluya. Totally. Yaani hakuna kitu umeacha. Umejipeana kwa Yesu kabisa mama. Baba umejipeana, kijana umejipeana, mhubiri umejipeana, mwenye siasa pia ajipeane. Praise the Lord. Na tutaweza kupata kufunguliwa. Bwana apewe sifa sana. Na hii, this is not a religious act. It must be the constant attitude of your heart. Hii si jambo la udini, lakini jambo ambalo linatoka ndani yako na ni jambo ambalo liko pale kukaa. Bwana apewe sifa. Na mwelekeo ambao ni halali. Yesu akiwa mwokozi wa maisha yetu, sisi ni wake. Bwana apewe sifa. We are the property of him. Bwana apewe sifa sana. Hallelujah. Kabla niendelee na hicho kingine, ningependa ujue ya kwamba unapojipeana kwa Yesu ni vizuri ujue wewe ni nani. Hallelujah. Kwa huyu Yesu. Who you are. Bwana apewe sifa. Who you are or the place you have in Christ Jesus. Semeni amen. Hallelujah. Understanding our place in Jesus Christ, it will help us to be set free because we are going to yield to him totally by faith. Hallelujah. Tukijua nafasi yetu, tuelewe vizuri nafasi yetu katika Yesu, tutaweza kujipeana kabisa kwa imani katika uongozi ama muongozo wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyetukufia kwa msalaba. Bwana apewe sifa. Tumekuwa tukikumbuka juzi tu Easter. Praise the Lord. The death and resurrection of our Lord Jesus Christ. Yale kazi ya msalaba, the complete work on the cross. The book of 2 Corinthians chapter number 5. Wakorintho wa pili mlango ni wa 5:17. Twende pale. The Bible says 2 Corinthians chapter 5 number 17. The Bible says that when one is in Christ Jesus, he become a new creation. Hallelujah. Who is there to read for us? Read for us. Therefore, if anyone be in Christ Jesus, he is a new creation. All things are passed away. All things become new. The Bible says, all things become new. Unakuwa kiumbe kingine kipya katika kuongea kwako, matendo yako, vile unafanya kazi, biashara yako, masomo yako, ofisi yako inakuwa different. If you have been corrupt, unakula pesa ya county, sasa ukuli tena because you become a new creation. Kama umepatiwa pesa ya kusaidia watu ambao wameathiriwa na mambo ya corona, wewe ukuli, maana umekuwa a new creation. Kama wewe ni bursar wa shule, Hakuna kuweka hesabu ndio uachwe na kitu pale. Mnaongea na principal, nasema mimi principal nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya. Bwana apewe sifa. Hii siwezi fanya. Bwana atukuzwe. It's a story of people of seven sons ambao walienda kwa Yesu wakimjaribu. Wakamwambia Yesu, kuna wakati jamaa fulani, mtu mmoja katika hiyo familia alioa bibi, lakini kabla apate watoto wakakufa. Na katika desturi za zetu ilikuwa lazima aliyekuwa sasa anafuata amchukue ndio waendelee kupata watoto. Wa pili akachukua hiyo wa mama, hakupata mtoto, alikufa. Watatu akamchukua, hakupata, akafa. Mpaka wa mwisho wa saba, baada ya wote saba wameshakufa, the mother become now hana, he has no sons, the lady now died. Jiulize hivi, kama hawa watu wangekuwa wanajua Yesu vizuri, hapo namuuliza Yesu, Yesu sasa tutakapoenda mbinguni atakuwa wa nani? Jesus said, you people, you do not, there is an error. You don't know the scriptures or the power of God. Hamjui maandiko na nguvu za nani?